Hadi mwisho wa kipindi hichi. Leo hii katika studio zetu tunaye Mheshimiwa Mwantatu Mbaruk Hamisi. Huyu ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi viti maalumu wanawake wenye ulemavu. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Lakini pia tunaye Bi Asia Abdulsalam Huseini. Huyu ni mkurugenzi mtendaji Umoja wa Watu Wenye Ulemavu Zanzibar. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Kubwa zaidi leo tutazungumza kuhusiana na jumuiya ya watu wenye ulemavu na pia shirika la kujitolea, ili shirika la kujitolea duniani. Kuna miradi ya hawa watu wenye ulemavu, wakulima wadogo wadogo wakishirikiana pamoja, kuna miradi wanaiandaa wanaifanya ili waendelee na maisha yao kusubiri ajira serikalini, nayo imewapa nafasi hii kupata ajira zao wenyewe. Karibuni sana.
Asante sana.
Kwanza tunataka kujua hii jumuiya ya watu wenye ulemavu, hii jumuiya ina maana gani na kwa nini ikawepo hii?
Okay. Jumuiya ya watu wenye ulemavu ilianzishwa rasmi mwaka 1985 na kusajiliwa rasmi mwaka 1995. Lengo hasa ni kusaidia mambo ya watu wenye ulemavu na kuhakikisha jumuiya jumuishi kwa watu wenye ulemavu, ili kuhakikisha watu wenye ulemavu wanashirikishwa katika masuala yote ya kijamii, kisiasa na kila kitu katika jamii kama watu wengine.
Mheshimiwa, pia lakini nimesikia kitu hapa, kuna hii mradi wa wakulima wadogo wadogo hapa Zanzibar. Kashi, hii Kashi project ni ipi hasa?
Okay. Cash Project ni mradi ambao umeletwa rasmi na shirika la kujitolea duniani linaitwa VSO International. Ili shirika lina miradi mingi ambayo mingi ya kusaidia jamii mbalimbali, lakini hapa kwa Zanzibar wamekuja rasmi kwa ajili ya kusaidia huu mradi unaitwa Cash. Ni mradi wa wakulima wadogo wadogo wa mboga mboga na matunda, lakini huu mradi umejumuisha jumuiya tatu hapa kwa Zanzibar. Kuna jumuiya ya Wamwema, kuna jumuiya ya Jua na jumuiya ya watu wenye ulemavu Zanzibar.
Mheshimiwa Mwantatu, wewe ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi viti maalum wanawake. Nini kazi zako katika upande wa watu wenye ulemavu na unawakilisha walemavu mle ndani? Hebu tuambie majukumu yako.
Asante ndugu mtangazaji. Miongoni mwa majukumu yangu ni kile ni chombo cha kutunga sheria. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba yale masuala yote ambayo yanapitishwa mle na najaribu kuyatetea ili watu wenye ulemavu na wao waweze kujumuishwa. Kama tulivyosema, lengo la kuundwa hii jumuiya ya walemavu ilikuwa huko nyuma watu wenye ulemavu walikuwa hashirikishwi katika masuala yote ya kijamii. Kwa kweli walikuwa wamesahauliwa na wamewekwa nyuma. Kwa hiyo kuundwa kwa jumuiya hii kumechimbua mambo mengi, ikiwemo hiyo kuwajumuisha hao watu wenye ulemavu wote katika kitu kimoja, katika kutetea haki na fursa sawa za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo miongoni mwa hiyo kutetea na nini, ndio tu hivi sasa unaona tumepata na sisi kujumuishwa katika hivi vyombo vya sheria. Mimi kwenda pale ni kuna nipelekea mimi pale, kazi yangu kubwa ni kutetea zile haki na masuala ya watu wenye ulemavu nione yanaingizwa katika sera au katika sheria ambazo zinapitishwa pale na watu wenye ulemavu waweze kuwa wanajumuishwa.
Hili naona kama mtalijibu yote. Wanadhalilishwa hawa watu wenye ulemavu wa rika tofauti, kwa kiasi gani mmewatetea na kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine? Kwa sababu tunaona watu wenye ulemavu hususan wale waliokuwa hawana akili, au tunaona wanachukua ujauzito, wanadhalilishwa kwenye madaladala nje. Hili likoje kwenu nyie katika utetezi wenu?
Ni kweli ndugu mtangazaji, watu wenye ulemavu wanadhalilishwa sana na wanapata tabu sana katika masuala ya usafiri, katika masuala ya kama wale ambao walemavu wa akili, hata ambao wenzetu viziwi wanapata tabu katika kupata huduma. Mfano kama viziwi wakienda katika mabenki hamna mkalimani, kwa hiyo hata zile baadhi ya huduma wanashindwa kuzipata kwa sababu ile hawana lugha ambayo ya kuwasiliana nayo. Katika maeneo muhimu yote wanakosa wakalimani, lakini bahati nzuri serikali mpaka sasa imejitahidi kuweka katika TV baadhi ya vipindi kuweka wakalimani, kwa mfano katika baraza la wawakilishi angalau wanapata huduma, lakini kwenye masuala ya kibenki na huduma nyingine wanakosa kabisa watu wenye ulemavu. Lakini na tupo katika mchakato kutetea, kuwashawishi watunga sera na watekelezaji sera kuwasaidia watu wenye ulemavu kupata zile haki zao. Tukija katika walemavu wa akili, Walemavu wa akili kweli wanadhalilishwa, na tulifanya study moja kwa na mradi Kaskazini A. Pasenti kubwa hasa wanawake na watoto wenye ulemavu wanadhalilishwa sana kwenye masuala ya lugha chafu, kwenye masuala ya kubakwa, kwenye masuala mbalimbali. Wanawake Kaskazini A, study tulivyofanya tumekuta hivyo karibu 43% wanawake na watoto wenye ulemavu wanadhalilishwa. Lakini ndio tumo katika, unajua kiatu unachokivaa ndio unajua kama kinakubana ama kinakukwaya. Serikali inajitahidi kwa upande wake kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapewa haki na fursa, na ndio maana ikaondoa sheria namba 9 ya mwaka 2006 kwa ajili ya haki na fursa za watu wenye ulemavu. Lakini bado kuna vitu vidogo vidogo, na katika vitu vidogo hivyo kuna gaps baadhi. Unajua kila kitu kinabadilika kutokana na wakati. Labda ilipotunga sheria kuna vitu kila siku unajua ndio vinatokea. Leo umetunga umeona umekava hivi, lakini baada ya siku chache kuna vitu vingine vinatokea. Lakini vile vile sheria zipo, kuna saa ile implementation yake ndio tatizo. Wanasheria, labda mahakimu, polisi, labda mtu mwenye ulemavu anakwenda, hasa wenye akili, anakwenda kabakwa, lakini utakuta ushahidi wake haui considered kwa sababu ya matatizo ya akili.
Ndio.
Ndio maana sasa hivi napigania na sikia kidogo ashaanza michakato kuhakikisha watu wenye ulemavu wa akili watakuwa considered kutokana na watatengeneza mazingira ya kwa mfano wewe umeenda siku ya kwanza umebakwa, ukaulizwa, je, baina ya huyu na huyu yupi? Ukasema mtu huyo huyo, ukaachwa, ukatafuta mazingira mengine tofauti, ukaulizwa, ukastick katika yule mtu mmoja mpaka mara tatu. Kwa hiyo wataangalia na ushahidi wa kimazingira bila kujali matatizo yako ya akili. Kwa hiyo nahisi watu wa mahakamani watajua jinsi ya kufanya mpaka kupata ule ushahidi. Lakini vile vile kuna watu wasioona, wao wana sensi sana kwa sauti na harufu. Kwa hiyo nao wao ushahidi wao unakubaliwa. Tatizo sana kwenye ushahidi ni hawa unani watu wasio kwa, yani wenye ulemavu wa akili.
Wakili.
Lakini vile vile kuna swala la wazazi wenyewe, nao hawana mwamko, akiona mtoto tu ambaye ana ulemavu labda akafanyiwa kitendo 1 2 3, ile swala la kumaliza kifamilia, kwa sababu yeye mwenyewe saa nyingine hawezi kusimama kama yeye kujitetea mpaka mtu awepo na msimamizi wake. Sasa saa nyingine wazazi wenyewe tunasababisha
Lakini wazazi wanadai kuwa kila siku wanakwenda mahakamani au polisi, wanachoka, hawana pesa, wengine wanakaa vijijini.
hilo nalo tatizo. Lakini sisi kuna jumuiya ambazo tunashirikiana nazo, wanasaidia sana watu wenye ulemavu na wanawake. Kwa mfano Zafela, kuna kituo cha huduma za sheria wanawasaidia tena sana. Kwa mfano kama kituo cha huduma za sheria wamejitahidi kuwafundisha, tunaita hapo paralegals, ambao paralegals ni wanafundisha masuala ya kisheria sana, wako katika jamii. Sasa matatizo mengi yakianza, kuna matatizo ambayo yeye anaweza akayamaliza, lakini yeye anaweza kuliangalia ile tatizo linafaa kwenda mbele. Yeye anasimama kwa ajili ili kulipeleka pahala linapohusika. Labda tu kuwaelewesha wananchi wetu kwamba kuna hawa paralegals tuwatumie, kwa sababu wao wapo kwa ajili yetu na wako katika level ya chini kabisa ya sheria. Na kituo cha huduma kinaongeza siku baada ya siku kufundisha hawa paralegals, sababu kama tunavyosema watu wengine hawajui sheria, nazo ndio maana wanapata tatizo, ule utaratibu wa kisheria wanapata tatizo kupata haki zao. Lakini ukishakuwa na paralegals, yeye ukishamfuata kuna 1 2 3 ambao wanakuwa introduced kwa masheha, kuna 1 2 3, yeye anaangalia kama ni tatizo ambalo la kuweza kusolve, kwa sababu katika matatizo sio lazima kupigwa au kufanya nini, hata lugha chafu au kuna mambo madogo madogo ambayo yanaweza kumalizika pale, anaweza. Lakini analitizama, je, hili tatizo linawezekana, lina la stage gani na lifikie wapi? Yeye akasimamia. Nafikiri mwenzangu Mheshimiwa Mwantatu kabla hajaingia kwenye uwakilishi alishawahi kuwa paralegal.
Lakini Bi Asia, tulikusikia pale ulizungumza masuala ya kibenki.
Naam.
Mimi narudi kwa mheshimiwa huko katika baraza la wawakilishi pale. Lini hii ni 2016 watu walemavu wameanza kupigiwa hatua kelele siku nyingi sana, sijui mwaka wangapi. Ushaingia katika baraza la wawakilishi, waliingia wengi tu. Unalihakikishia vipi jamii hususan wale wenye ulemavu ili na wao wajisikie wanaenda benki pale na wanaenda kutoa pesa wenyewe, wamechoka tena ile kutuma Hamisuka nitolee, nikifika kule pengine mimi nizichukue nusu niwapelekee nusu, hawaendi wenyewe benki.
Naona
Hili unalisemaje?
ndugu
Mtangazaji, kuhusiana na hilo, nafikiria mabadiliko hayaji kwa wakati mmoja. Mabadiliko yanakuja kidogo kidogo. Kwa hiyo siwezi kusema kesho, kesho kutwa huduma zote zitakuwa watu wenye ulemavu wanafaidika 100%. Hapana, lakini serikali katika mipango yake, hata katika hotuba ya Mheshimiwa Rais alipolizindua lile baraza, alizungumzia kiuwazi kabisa katika hotuba yake ile kwamba watu wenye ulemavu watazingatiwa mahitaji yao kutokana na masuala mbalimbali, yani watajumuishwa. Lakini hata katika bajeti zile zilizowasilishwa, nafikiria kuhusiana na hao, mfano mawaziri wote kwa kweli walisema kwamba kwa kipindi hichi watajitahidi kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata.